You remember so well.
Mnakumbuka vyema kabisa,
The Lord comes and speaks to Abraham.
Bwana anakuja na kuzungumza na Abrahamu.
They have a meal,
Wako wanapewa chakula,
a reception and a meal.
Mapokezi na pia chakula.
And after that,
Alafu baada ya hiyo,
as they are going down, then they leak to him.
Alafu walipokuwa wakienda chini, kisha wakamtobolea siri.
They said, "We are going to strike it.
Wakasema, Tunaenda kuigonga,
We are going to strike it."
tunaenda kuigonga.
And the conversation ensues.
Na kisha mjadala ukaibuka.
If you find 45
Ikiwa utapata 45
who are righteous,
wenye haki,
40, about 30,
40, na je kuhusiana na 30?
And the number goes on until 10.
Na hiyo idadi inaendelea hadi 10.
Will you still strike the city?
Je, bado utaugonga mji?
He says, "No.
Akasema, la hasha, ikiwa nitapata 10, nitauokoa mji.
If I find 10, I'll save the city." He did not find 10.
Hakupata hata 10.
But it was so evil
Lakini ilikuwa ya uovu zaidi kwa kiwango
to the extent that they wanted to defile the angels of the Lord.
kwamba walitaka kuwa najisi malaika wa Bwana.
That is just how bad it was.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mbaya.
But when you look at this world today,
Lakini unapoangalia ulimwengu huu wa leo,
don't you see that we have reached there?
Je, hamuoni kwamba tumefikia pale?
Even worse,
Hata mbaya zaidi,